Kukutania hiki hivi hivi, hawa wale watu ni kipawa cha Bwana. Sema amen. Ni kipawa cha Bwana hawa, wafanye kazi ya Bwana mwenyewe. Sio kwamba Bwana hana watu. Huyu Bwana ana watu wake, wanasimama kufanya kwa ajili yake. Itakiwa aje mwenyewe, aje azibe hichi kipande, lakini anaangalia nina nani wa kwangu. Anajivunia watu wake, anajivunia watoto wake. Kuwa na watoto ni jambo la maana sana, au sio? Au sio? Umenyamaza na kusoma tu, nataka useme ndio. Haleluya! Ni jambo la maana sana, amen. Kwa sababu hao watasimama na wewe kufanya kile unachokitaka wakati fulani. Ndio maana imeandikwa wana ni urithi wa nani? Mbona hata hamtaki sauti? Hata wewe ukiwa mdogodogo namna hii, uko hapo sasa, unaweza ukasema wana ni urithi wa Bwana. Hawa watoto hawa tunajivunia. Mimi najivunia kwamba na watoto wengi sana wanasoma hapa, sio hapa, ila wako hapa wanasoma, wanajitafutia maarifa, wanajitafutia ufahamu, wanajitafutia mwendelezo wa kuinua akili zaidi, kuyajua mambo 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 aina aina aina. Na hawa wanaweza wakawa baraka baadaye endapo watajifahamu kwamba shina lao lilikuwa wapi. Ndio maana nilisema kwamba kuna wana ambao nilikuwa nao na Mungu amewabariki, wamefuzu vizuri sana, aidha na wengine wako kazini, lakini hawakumbuki shina. Lakini nasema hivi, Bwana anajivunia wanaye. Ameita kwamba sisi ni watoto wa Mungu, watoto wenye karama na vipawa, wenye karama na vipawa. Hawa wanatakiwa wawe tayari nyakati zote, usiku na mchana, wawe na utayari. Alfajiri wanaosha miguu, pambazuko wanaondoka, wanakimbia, wanaenda kwa nyumba ya